Tanzania, Mama Samia moto moto, CCM moto moto, waheshimiwa madiwani moto moto, wafanyabiashara moto moto, watumishi wa serikali moto moto, wajasiriamali moto moto, waandishi wa habari moto moto, wapiga picha moto moto, Masasi moto moto.
Moto moto. Moto moto. Moto moto.
Dada yetu Erica anaondoka leo, ila yeye ni Ebeneza kwetu. Kipindi kichache alichokaa tumeona ubeneza wake. Halmashauri ilisimama, tukaona utendaji wake, tukafurahia, ingawa kuna watu wengine hawajafurahia, lakini sisi waheshimiwa madiwani uliotuona hapa tuko pamoja na wewe bega kwa bega, usiku na mchana, asubuhi na jioni, lolote na liwe.
Mguu kwa mguu, asubuhi na jioni. Asante mheshimiwa, litakalokuwa na liwe, tuko tayari.
Erica, tunakupenda na watendaji unaoona hapa wanakupenda, wapo kwa ajili yako.
Asante, piga kelele kwa dada Angel Soko. Wapi mama Kijacho?
Sina mengi zaidi, ni kumwombea, namwombea zaidi apate uteuzi, ikiwezekana awe mkuu wa mkoa wa Mtwara.
Piga.
Naitwa Sospeter Nachunga, ni mwenyekiti wa maendeleo kata ya Napupa, lakini pia ni mfanyabiashara wa mazao, mjasiriamali, sio mazao kwa maana ya Kangomba, hapana.
Asante.
Mimi nadili katika maghala makuu kupokea mazao yote yanaingia kwenye mfumo ili mkulima apate bei bora. Lakini pia tupo usiku huu kuaga dada yetu Erica. Kwa kweli tutakumisi sana kwa kipindi kifupi ambacho tuko na wewe. Sisi waheshimiwa tumeenjoy sana kwa kweli, ulikuwa na vision ya maendeleo. Yaani kwa kweli mimi naweza kusema kwa upande wangu wewe ni role model kwa halmashauri ya mji. Kwa kweli Mungu akubariki kwa kipindi kifupi
Sema mjomba, sema, usiondoke nayo.
ulicho, yani ule moto uliokwenda nao wa kimaendeleo, kwa kweli sijapata kuona. Mimi katika nafasi yangu ya uongozi huu sasa hivi naenda mwaka wa 8, nimeingia katika nafasi ya udiwani tangu 2015, lakini kwa haya kwa kipindi kifupi tuko na wewe, kwa kweli nilikuwa naona mwelekeo wa maendeleo ambayo Masasi tulikuwa tunatarajia, lakini Mheshimiwa Rais naona amekupangia katika nafasi nyingine. Sisi wengine wazungukaji sana, wanasema milima ikutani ila binadamu tutakutana. Sisi wengine tunazunguka sana Tanzania, tutakutafuta, tutaomba ushauri kwako, kwa sababu sisi wengine tuko katika nyanja mbalimbali.
Matiku, naomba utulivu kwenye meza yako.
Kwa hiyo popote ulipo tukikutana, mimi nafikiri tutaomba ushauri, tutashauriana, ila Mwenyezi Mungu kwa kweli alikokupangia, naomba akupe baraka tele, yale ambayo ukitaka kutufanyia sisi wana Masasi ukafanya maradufu huko uendako.
Mimi naomba niwe mkweli kabisa. Dada yetu Erica tumefanya naye kazi kwa muda mfupi sana, lakini tumeishi naye kwa upendo mkubwa, tumeishi naye kama familia moja, tumeishi naye kama dada na kaka. Sina cha kusema sana, najisikia huzuni, ingawaje nina furaha kidogo. Dada yangu Erica, tulikumisi sana wana Masasi, tulikumisi sana halmashauri ya mji wa Masasi, lakini hatuna jinsi, kwa sababu mamlaka ya juu imeamua na sisi tunaheshimu mamlaka ya juu. Kwa hiyo tunachokuomba sisi, tumejenga kama familia moja, kokote uendako tunakuomba kila laheri. Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akubariki kokote utakakokuwepo.
Kwa leo kiongozi wetu Bi Erica Yegella, Jua tuko pamoja, tuko pamoja,
Msimbe, ongeza sauti.
ulipo tupo. Asanteni sana.
Tunatakiwa tufurahi. Naweza kusema ya kwamba tangu nimekutana na Madamu Erica amenikumbusha mwaka 2011 wakati nafanya kazi na watu wa UNICEF. Nilikuwa na bosi wangu ambaye amefanana na Madamu Erica completely, mwenye roho yake.
Zungu la roho, mwenye roho yake,
Katika dunia hii ndugu zangu, katika dunia hii ndugu zangu, nachoweza kuambia, we need to be happy.
tajiri asiye na baya.
No one knows tomorrow.
That's all.
Enjoy life to the fullest.
Yeah.
Furahia maisha, itumikie serikali yako, itumikie nchi yako, that's all. Usiangalie nani anakupiga vita. Wewe kama uko, simama kwenye mstari wako. Mungu ndiyo kila kitu, Mungu ndiye mpangaji wa kila kitu. Ndugu zangu, mimi nafarijika, Masasi sina ndugu, ila ninyi ni ndugu zangu. Nina miaka 10 Masasi. Sina ndugu, lakini ninyi ni ndugu zangu, ninyi ni familia yangu.
Na hii ndo familia.
Tuendelee kupendana, tuombeane kheri. Haipendezi anapokufa mtu ndo mseme alikuwa mzuri, museme uzuri wake angali hai.
Ni kweli. Asante.
Nashukuru.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyetupa kuwepo na Madamu Erica. Kwa nafasi ya pekee ni mtu ambaye ametufanya tuishi kwa upendo. Kwa kipindi kifupi ambacho amekwepo na sisi Masasi mji, ametuonyesha upendo wa kukaa pamoja kama Yesu alivyosema, wawili watatu akiwepo pamoja na yeye yupo. Madamu Erica, umetufanya tuishi kwa upendo, hata kama ni kwa muda mfupi, lakini umetupa nafasi ya upendo. Halmashauri kabla hujaja ilikosa upendo kabisa, ilikosa upendo na upendo wa Bwana, kwa sababu upendo ni sehemu ya spiritual ilipotea, lakini kwa muda mfupi uliofika umetuonyesha upendo. Yes. Na umefanya wana halmashauri kuwa na hali fulani ya kuona kuna jambo fulani la kuwa pamoja. Kutokana na hali hii pekee, namshukuru Mungu kwa uwepo wako, hata kama kwa muda mfupi, lakini kama MC alivyokuwa anasema, ile baraka inayofanya uende sehemu nyingine ina neema ndani yake. Naomba wanajumuiya kwamba tubaki na imani ya Mwenyezi Mungu kwamba tutapata msaidizi, lakini baraka hii ambayo sisi tutailizia na kuombea ile baraka itaenda kuwa na neema zaidi ambayo pia itadumu mioyoni mwetu. Bila kupoteza muda, tunasema Mungu alitubariki, lakini kwa jinsi ya kuona kwamba wana Masasi, wanajumuiya walikuwa wamekosa upendo. Sasa upendo umerudi. Naomba tunaobakia, hata kama Mama Erica anaondoka, tuendelee kubaki na upendo, kupenda kukaa pamoja kama hivi, kupenda kushauriana kwa pamoja na kwa ajili ya maendeleo. Mungu atakubariki Mama Erica kwa kutuletea upendo. Mungu atakupa baraka zaidi, lakini Mungu atazidi kukuheshimisha zaidi kama ilivyo mpaka sasa.
Sina mengi sana juu ya dadangu hapa, dada Erica ni dadangu pia kama rafiki yangu kwa kweli. Toka nimeanza kazi halmashauri ya wilaya, halmashauri ya mji, sijawahi kukaa kiti kimoja na bosi wangu. Hii ni mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo najua kuna baraka ambazo labda ameniachia na mimi nitapata huko mbele. Dadangu, mimi nakushukuru, sina cha kukwambia, ni mipango ya Mungu. Nakukaribisha sana Masasi. Najua Mungu amekuandalia kitu chema na kuombea kwa Mungu uweze kukamilisha majukumu yako ambayo utapangiwa huko unakoenda.
Lakini yote kwa yote, madamu atakapokwenda kuna nafasi za secretary, madamu kupata nafasi wahamishe hawa watoto wawili. Mabinti hawa unawaacha wapweke. Kuna ambao unatuacha wapweke, lakini hawa unawaacha wapweke zaidi. Yaani ipimike isipimike, hawa mabinti wawili kuna watakavyokuwa. Kwanza watoto ni wazuri, alafu wote wako single. Yaani kuna mambo fulani yanataka kutokea, madamu nakuomba utakapokwenda kukuta kuna nafasi ya kutafuta mapiesi wawili, naomba uwachukue. Hapa kwa tutapata watoto wawili wawili wataongezeka, lakini tunaweza tukute baba unknown. Sasa ili
Tunapofanya kazi kuna jina alinipa, nashindwa kulitaja, ngoja aseme mwenyewe.
Nashukuru tuko nje ya muda. Mimi nasema hivi, Mama Erica ni mfano wa kuigwa kwa sababu alituweka watu wote kwenye daraja moja kama alivyotuumba Mungu.
Masasi moto moto.